Hey guys, welcome back to my YouTube channel. I hope umesubscribe. Na leo nataka niwapeleke pet store. Na tukaangalie ndani kuna nini.
Unataka kununua samaki, ndio hawa hapa. Unanunua samaki $4, $6, oh, hawa $2, hawa $5.
Look, they have the rainbow in there. Okay, come on, let's go to the
Kwa hiyo hii ni sehemu ya samaki, unanunua samaki. Jamani, oneni ndege. Ukitaka kununua ndege $149. 150 plus tax. Mimi nimeshawahi kumwona mtu ana nini no, nani kenge. Ana kenge, ni pet wake kenge. Amemweka kabisa na leash. It's crazy. Huku kila mtu ana nyoka, kuna watu wana nyoka huku na ndo pet wake. Na hii ndo supermarket, unapata kila kitu, chakula, nini, jinsi ya kumtekea mnyama. Na hivi ndo vyakula vyao. Dawa za wanyama hizi hapa. Dawa za wanyama. Paka huyu hapa ni tofauti na paka huyu hapa, na hiki ndo chakula chao. Huyu hawezi kula chakula kama cha huyu. I guess. Hizi ni nguo za wanyama, sio nguo za watu. Tuko kwenye pet supermarket. Kwa hiyo hizi ndo nguo zao. Yaani huku kuna wanyama wanavaa nguo. Ona, hii za mbwa. Nguo ya mbwa $9. Yaani kuna watu wanyama ni kama watoto wao. Kwa hiyo hizi ndo nguo zao. Ona hii. Mpaka kofia. Yaani ushawahi kuona mbwa anavalishwa kofia? Ndo hizi hapa. Kea, chakula $14. Tanda, vitanda vile vya mbwa, wanyama kukalia, paka. Hizi ni pool. Ushaona mbwa ana pool? Ndo hii hapa. Ona ilivyo. Sehemu ya kukua. Hii. Ushaona pool ya mbwa? Ndo hiyo hapo. Kuna vyakula ambavyo vinakuwa kwenye mafriji ili visiharibike, kwa hiyo vinakuwa kwenye friji. Yep, hii ni vile vitanda vya mbwa wakubwa. Kuna mbwa wale mambwa makubwa, hivi ndo vitanda vyao. Mbuzi, kuna mbwa yuko kama mbuzi, yaani ni mkubwa. Sijui watu wanaishi naye kwenye apartment. Alafu unakuta mtu yuko kwenye apartment. Bora nyumba, lakini apartment. Hizi ndo treats zao na vyakula vya mbwa. Huu ni upande wa mbwa. Haya, hii ni sehemu ambayo unaweza kuadapt paka. Kwa hiyo unaingia ndani, unaenda kuangalia paka. Ndio nifunge mlango. Kwa hiyo unakuta huku ndani. Kwa hiyo kama unataka kuja kuadapt nani mbwa au paka, unakuta wako wamewekwa kwenye cage hivi. Na huyu ndo amebaki, unaona hamna wengine, huwa wanakuwaga wengi huku. Kwa hiyo huyu hapa ndo amebaki na jina lake ndo hili hapa. Ana miaka 2. Rabies vaccination zake hizo hapo, na my big boy with a big heart. Oh, yule pale jamani, mmemuona huyu? Tumchukue au tumwache huku huku? She's so cute. Oh, he. Oh, he's a boy. Oh, hey. Hey, baby. Oh, namuogopa. Mimi naogopa paka, naogopa mpaka mbwa. Anyway, mzuri mwenyewe. Jamani, kama mnataka paka, paka yuko available huyu hapa for adoption. Mzuri mwenyewe ndo amebaki mwenyewe jamani. Tumuadapt ili asibaki mwenyewe humu ndani. Mimi naogopa, ila nitajitahidi kumchukue. Nimchukue au Jamani, mzuri mwenyewe na chakula chake iko hapo na maji kaekewa. Anyway, kuna mtu atakuja kukuchukua mwaya. God's time is the best time. Utakuja kuchukuliwa na mtu mzuri, atakuwa anakutekea vizuri nyumbani kwake. Mimi nakuogopa. Nakuogopa mwaya. Ila we mzuri, unaonekana mkimya. Mungu atakutafuta mtu akuja kuchukua. Bye. Mwah. Haya jamani, tumemwacha Mr. Big Boy hapo ndani. Najua Mungu atamtafutia mtu sahihi wa kuja kumchukua. Mimi namuogopa. Hizi ni kola za electronics. Kuna wanyama huwa wanawekewaga kola za electronic. Kwa hiyo kwa mfano mbwa wako amepotea au yuko sehemu ambayo huwezi kujua yuko wapi, una ndani yako na kola yake inakuwa alert yuko wapi. Na kola zenyewe ndo hizi hapa. Electronics, ziko digital na ni expensive kama unavyoona hapa $139. Hizo hapo ndo bei zake. Mnyama yoyote hospitali yao ile pale na vitu vyao vya kushop kama chakula nini unakipata humu ndani. Kwa hiyo unakuwa umeshamaliza kitu chochote cha vitu vyako vyote vya kutekea mnyama wako humu ndani. This pet supermarket. Okay. Nimekutana na sungura hapa. Mbona walivyo wazuri. Oh. Wananyolewa, wanakatwa kucha na wanaogeshwa. Hii ni sehemu ya spa. Na yule pale kwa mzuri. Mwingine huyu hapa chini. Anasubiri kunyolewa nywele. Oh. Hii ndo PetSmart, sehemu ya supermarket ya wanyama. Kama ulivyoona, watu wanapenda wanyama huku kuliko binadamu. Yep. Okay. Napeleka tena duka jingine tena la wanyama la pet store linaitwa Pet Supermarket. Oh hey. Hili ni duka jingine tena la pet store. It's a pet store. Unaona ni vitu tu vya wanyama, chakula, stain remover, kwa mfano akikojoa unaosha ili stain isibaki. Yep, huko ni wanyama tu. Na hii ndo sehemu ya kuosha dog wash. Hapa unakuja mwenyewe unawaosha mwenyewe. Wamekuprovidea tu na sehemu ya kuosha. Wamekuwekea tu sehemu. Kwa hiyo ukija hapo unaingiza mbwa wako unamuosha mwenyewe. Ile supermarket nyingine tulioiona ile wanakusaidia kuosha. Wanakusaidia kuosha, unaosha mwenyewe kama unavyoona hao wanafanya, wanaosha mwenyewe. Wow. Kwa sababu nyumbani saa nyingine apartment zinakuwa ndogo sana, huwezi kumuingiza mbwa mkubwa kama yule. Kwa hiyo unatakiwa unamleta sehemu kama hii unamuosha. Jamani nyoka, si nilikwambia kuna watu wana pet nyoka? Nyoka huyu hapa. Kama unataka kununua nyoka wako awe pet wako, ndo huyu hapa. Huyu nyoka $500. Kama unavyoona bei yake hapo. Nyoka mwenyewe yuko hapo. Naogopa labda yuko kule ndani. Ui. Yuko mwingine yuko yule kule mweupe. Unamwona yule kule? Ona, na hii hapa ndo bei yake. Wangu, yaani mpaka mwili unanisisimka. Inakuwaje mtu anafuga nyoka? Kule ni mijusi. Tena mjusi yuko kwenye sale jamani. Unapata 30% off. Bei rahisi tu, unapata nyoka wako.
Unamfuga zako nyumbani, unampa chakula, ndo pet wako yo. Kanyoka kazuri, kadogo. Kakikuwa kanakuwa kakubwa. Kanakuwa kakubwa. Oh. Hey. Opa, hebu ona anavyocheza.
Come on. Sorry.
He's so hyper. To pay for the water and the
Yeah, so with the basic, it'll just be $10, and then with the premium, it'll be $17. So with the premium or the basic, you get the oatmeal, the deodorizer, and the One Step Silky. And then I mean, with the basic, this is basic.
This is basic, yeah, okay.
Yeah, and then you get the aloe conditioner right along with it.
Okay.
And then with the premium, you get honeysuckle, sunkist coconut, and what's the other one? Let me get tropical hibiscus.
Coconut. No, that's okay. That's not bad.
And then it's a 2-in-1, so it's a shampoo and conditioner mixed together.
Mix together. Okay, so
Yeah, it's pretty nice.
that's nice. Okay.
I'll see you guys.
Yes, I'll see you soon. You too. Bye. What breed is that?
This American Staffordshire.
So cute.
Thank you.
You ain't take them all together, right? No, they.
No, all three of us, yes, but there's not enough. There's two dogs in there already.
It's not a space.
Ah, okay.
Yeah.
I see. They're so cute.
Thank you.
Hey, what's their name?
Hey, mama. That's Yayo.
Oh, okay. And this one?
That's Coco and Ice.
Hey, Coco. Hey, Ice.
Oh, you lost it, mama.
Oh, hey.
He's friendly, but this is the first time they've seen each other since he
Friendly, eh? Oh, okay.
Month.
So, okay.
was a puppy, like for a long time. Yeah.
No, I don't like those.
Coco don't want no more.
Coco don't want no more. Ice is like, I want.
But Ice has.
So what is that? Like, what?
I don't know, some treats that they gave.
Ah,
Ah, okay.
They're usually homemade.
that's it. It's all gone. It's all gone. This is it.
I'm here with Coco and Ice.
No, Yayo.
And Yayo.
No.
Yayo is more friendly.
Don't do that.
Hey, Yayo.
You want some more money?
Y'all look like y'all trained and all, but y'all really just lie.
Hey. They're trained, right?
He is, for the most part. They are too.
Oh, he is. Oh, okay.
They just get extra excited. It's extra love.
Yes, they are.
Coco's like, oh,
So excited. Hey, Coco. Hey, Ice.
are they still in there? All right, here, you want to get him these?
No, I saw two of them. They're about to come out. She's one.
She's 3.
Oh, she's three.
He's 1. And he's bigger, right?
He's one.
Yeah.
I know. They feel they're like babies, you know?
Mm-hmm.
But they are really big dogs. Oh, hey. I know, it's really hot.
They're probably thirsty.
Oh, thirsty. Okay. You ready for shower?
Wait, hold on.
Let's go.
What's it? What's
Hope you enjoy the video. Please don't forget to like, subscribe, na share, and comment. Yep. Thank you for watching.